Yes, habari popote pale ulipo ndugu mtazamaji, mfuatiliaji, ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Maanake hapa ama tafsiri yake ni kwamba wewe uwe wa kwanza kupata zile updates, info and all information, trending news na habari zote za mjini. Make sure umesubscribe na mambo yatakwenda barabara. Mambo yamekuwa ni mazito nchini Nigeria. Diamond Platnumz amezidi kuchukua taharuki ama tunaweza tukasema amezidi kuwa kichwa cha habari kikuu nchini Nigeria, na mambo yamekuwa ni makubwa kweli kweli. Jana tumetoka kudiscuss namna ambavyo Diamond Platnumz amechukua vichwa vya habari nchini Nigeria kwa kuweza kugawa fedha kwa watu mbalimbali ikiwemo askari polisi wa nchini humo. Sasa taarifa imetoka rasmi kwamba huenda mamlaka husika, nataka nikusomee tu hapa, huenda mamlaka husika, hii TV ya nchini Nigeria inaitwa TVC News, wanakuambia trending news and trending now, unprofessional conduct. Unprofessional conduct. Wenyewe wa Nigeria wanakuambia Tanzanian musician Diamond Platnumz distribute $100 nuts to mobile policemen. Yani Diamond Platnumz aliweza kusambaza fedha almost kama dola ni kama dola hapa anasema $100, kama dola 100 na fedha mbalimbali ambazo yeye Diamond aliweza kusambaza kwa watu mbalimbali kama kuwapa tu ama kuwagawia. Sasa kitendo hicho kimesomeka tofauti kutokana na sheria ambayo inapatikana huko nchini Nigeria. Kifupi, mambo yamekuwa ni mazito kwa Diamond Platnumz. Tumuombee dua Mwenyezi Mungu aweze kumwepusha na haya ambayo yanasemekana mitandaoni. Sasa nataka nikusomee kile ambacho kinasemwa, alafu tutakuja tutapata maoni ya moja ya wadau ambao wametoa maoni. Inasema, je, unafahamu kugawa pesa kwa askari nchini Nigeria inatafsiriwa kama rushwa kisheria nchini humo? Ipi adhabu yake kwa Diamond Platnumz iwapo atakutwa na hatia na mamlaka husika? Sheria za Tanzania zinatafsiri vipi kosa la aina hii? Zipo dakika 7. Wakili Hassan Yasini wa Black Wing ameelezea. Sasa sisi hatudili na wakili, sisi tunakwenda kudili sisi wenyewe, tunakwenda kudadavua kulingana na zile busara na fakti ambazo Mwenyezi Mungu ametubariki. Maana yake ni kwamba wa Nigeria wanalalamika kwamba Diamond Platnumz anapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria. Na mimi kabla sijaenda kokote, moja kwa moja lawama hizi zinakwenda kwa wasanii wa Nigeria. Yaani hii fitina ni ya wanamuziki wa Nigeria ambao wanamtengenezea fitina mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Chibudenga aweze kutiwa hatiani. Binafsi sioni kosa. Sioni kosa kwa sababu kumpa mtu zawadi ama kumpa mtu pongezi sioni kama ni kosa. Mtu anapofanya vizuri afu ukampa zawadi, au umepita sehemu ukaona huyu ngoja nimpe soda ya kunywa, kwani ni rushwa? What is rushwa? Rushwa ni pale ambapo unatoa fedha ili wewe ufanyiwe kitu ambacho haukustahili kufanyiwa. Kwa hiyo umekinunua kwa fedha, hiyo ni rushwa. Diamond Platnumz hakuna huduma yoyote aliyokuwa anahitaji zaidi ya alipokuwa anatembea, alikutana na askari polisi akawapa fedha, lakini kuonyesha kwamba dalili ile haikuwa ni rushwa, aligawa tu pia hata night club kwa watu mbalimbali barabarani, mtaani. Kwa hiyo hicho ni kigezo ambacho mimi Mr. Pimbi nakiona kabisa ni kigezo ambacho hakiwezi kumpeleka Diamond Platnumz popote pale, zaidi ya kwamba wa Nigeria wanazidi kumfanya Diamond Platnumz azidi kuchukua headline huko nchini Nigeria. Kuna baadhi ya wadau wametoa komenti zao mbalimbali, mmojawapo akiwa ni bwana mdogo kutoka Kigoma Mwandiga, anaitwa Uncle B Tz. Yeye anasema mzee wangu sawa, uko bize ila huokoti simu wala kujibu SMS, shida nini mzee wangu? Akamtagi huyu mheshimiwa Haja, alafu akasema mbona We familia yangu afu mwana umenyoka sana, mbona kama unanipunguza? Okota simu mzee wangu, simu zingine ni za michuzi. Akamalizia. Sasa huo ni ujumbe ambao sisi hautuhusu kuujadili. Yeye ana kesi yake na huyu ambaye anaitwa Haja the Credible ambaye yeye ameposti ujumbe huo ambao unaonyeshwa Diamond Platnumz akiwa yuko katika hatia ya kuweza kushikiliwa na askari polisi nchini Nigeria. Mambo yamekuwa ni mazito na mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli kwa Diamond Platnumz, lakini mimi binafsi sioni ugumu wowote na sioni tatizo lolote, kwa sababu kumgawia mtu fedha ni jambo la kawaida na kumpa mtu fedha wala sio rushwa. Rushwa ni pale unapompa mtu fedha alafu labda kuna kitu unakihitaji kifanyike, hapo inahesabika kama rushwa. Kwa hivyo mi naona Wanigeria wanazidi kumpa kiki Diamond Platnumz, wanazidi kumfanya azidi kuwa mkubwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu ndugu zangu, team WCB, kuweni na amani. Kama kuna sehemu kuna kakinywaji kabaridi, nenda katafute kakinywaji kako kabaridi, shusha kabisa, yani relax, enjoy, yani wala usiwe na pressure. Sioni kesi hapo ambayo itamfanya Diamond Platnumz aweze kushikiliwa. Binafsi sijaona kesi hapo. Kila mtu anaweza kaongea la kwake na kila mtu anaweza kazungumza la kwake kwa upeo wake na fikra zake, lakini as long as hawa watu wametamka kwamba ni rushwa, hicho ni kigezo ambacho binafsi nakiona Diamond hawezi kukuta na hatia, kwa sababu kugawa fedha, kumpa mtu fedha sio kwamba umempa mtu rushwa. Hicho ndo nachoweza kusema. Au Dylan, wewe unasemaje?
Kama Pimbi unaweza kunipa mimi fedha, bwana ndugu yangu, hebu chukua shilingi 300,000 hii kafanyie kitu fulani. Sembuse Diamond kumpa askari.
Yaani kwa sababu Diamond hakuna huduma yoyote alikuwa anahitaji Nigeria. Kama ni passport anayo, kila kitu anacho,
Anayo kila kitu anayo. Rushwa ni kitendo cha kutoa pesa ili upate kitu.
ili upate kitu. Sasa Diamond katoa zawadi, alafu uzuri ni kwamba sio zawadi peke yake, yaani sio kwa wale askari peke yake, katoa mpaka kwa watu mbalimbali,
Zawadi. Ndio. Tumeona mpaka akatoa mpaka wapi kule sehemu za starehe za muziki.
sehemu za starehe hizo, night club hizo.
Mpaka kuna video ina trend, kuna mdada alikuwa anampa hela akawa kama kakataa hivi. Kawaida. Kwa nini wewe kwamba tumshtaki mtu?
Kawaida mimi sioni, lakini wanajua wanazidi kumpa vibe.
Fitna ya muziki ipo Afrika nzima. Na ndio maana fitna ya muziki ukiona Pimbi, wasanii wengi sana kutokea Afrika wanaofanikiwa ni Nigeria kwa haraka, kwa sababu fitna ya muziki wanaijua.
Kwa hiyo upo uwezekano kwamba Diamond pale alipo, huenda wale wasanii wa Nigeria hawajafurahishwa na yeye kuteki headline pale,
Ndio. Kapata headline kubwa sana.
kwamba kuna namna wanatafuta
Kwanza amechukua mke kwetu, baada tena mu trend kwetu. Wewe hata sisi tunakutafutia bosi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna namna wanatafuta kummaliza Diamond.
Kummaliza, kumdrop asionekane kama amefanya kitu.
Lakini wa Nigeria wenyewe wamegawana, kwa sababu kuna Mnigeria pia yuko humo humo nchini ni maarufu na ni comedian, kampongeza Diamond. Wewe unazungumzia nini? Inawezekana chuki imeanzia hapo.
Mtu yuko nchini kwako anaona wasanii wengi, ila anatoka ni mtu nchi nyingine anakuja pale, alafu anamzungumzia vizuri yule msanii aliyokuja pale na kumpongeza kwa kile alichokifanya. Wewe msanii wa nchini kwako lazima uumie. Lazima ikupain kuume. Kwa hiyo sio naeka nini wanasemaje mashabiki wa WCB Fans wa WCB, tulieni.
Tulieni.
Diamond hatachukuliwa hatua yote kubwa. Niko hapa.
Hakuna. Huyo ni mjumbe wa burudani anaitwa Dylan. Unaweza kumfollow Instagram, TikTok, kokote kule. Mitandao yote ya kijamii anatumia kama Dylan. So unaweza kumfollow huko na mambo yakaendelea, ukapata kufuatilia yale ambayo mjumbe wa burudani anayafanya kupitia Instagram account yake. Naitwa Mr. Pimbi Mzee Busara, mzee wa Fakti. Until next time, see you next time. Asanteni sana kwa wote ambao mmekuwa pamoja na mimi kwa nyakati hizi. See you next time. Ciao.